Kisii, wakazi wa kaunti hiyo ambao wamedai kutengwa kimaendeleo kwa muda mrefu wanatarajia kunufaika kwa miradi ambayo imezinduliwa na mwakilishi wa wanawake Dorcas Aburi. Aburi amesema kuwa kaunti hiyo itaweza kufaidika kutokana na mpango wa kitaifa wa kusimamia udhibiti wa serikali. Aidha, anadai kuwa mradi huo umeanza katika eneo la Tabaka, Magena na Borabu.
Wakati tuko huko nje Nairobi, unapata Kisii imewekwa kando kwa kusaidiwa. Reason mtu akikuwa huku hewani unaona Kisii is very green. Sasa hiyo mentality kwa iko green kwa sababu mvua inanyesha vizuri, hatuwekwi kwa hizi programs za food, kusaidiwa chakula, programs za water storage. They just assume. We want to confirm to the national government, Kisii residents wanahitaji maji, na kwa sababu tuko na mvua, listen to us, tusaidie vitu za kufanya water storage, watu wapewe hizo. You will find Kisii peke yake inalisha the whole of Kenya. Tunashinda kulia kwa nchi za ng'ambo, oh, tusaidie. Sisi wenyewe ni nini tumefanya? Surely what have we done? So hili jambo la kusahau kwamba Wakenya wanajua wanafaa kupanda miti, kuna hizi pesa zinapeanwa, and even the government mnafaa kuletea watu miti wapande. Kitambo kulikuwa na extension officers wanapita round, wana test the soil, wanasema hii iko na acid mingi, fanya hii, fanya hii. Siku hizi hakuna mtu anaambia wakulima wanafanya nini, they have been left on their own. Sasa sisi kama leaders lazima tutembee round, tujue zile shida watu wetu wanapitia. I can confirm to you Kisii tunahitaji maji kwa wingi na tunahitaji help of national government kwa kufanya water storage.
Nonya koraseka, nonya koraseka.